Maisha na Saadati TV.
Mtazamaji wangu wa Sadat TV, niko kwenye banda la KCB eneo la Sabasaba hapa kwa Mwalimu Nyerere. Nimepita pita, nimekutana na bidhaa hapa katika wajasiriamali. Bwana, habari yako bwana? Mambo anasemaje?
Kwema kabisa, mzima kabisa.
Mzima? Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Robert Magesa, ni mjasiriamali na ni mmiliki wa kiwanda.
Ndio.
Nazalisha bidhaa za chakula pamoja na sabuni na vipodozi.
Okay.
Lakini hapa leo tuna bidhaa ya mwani. Kama tunavyojua katika uchumi wa bluu, licha ya samaki ambao wanapatikana baharini, lakini ndani ya bahari kuna dhahabu nyingine ambayo inaitwa mwani. Mwani huu unatumika kama chakula, lakini pia unatumika kwenye bidhaa za vipodozi. Lakini hizi ambazo tumekuja nazo leo ni ambazo zinatumika kwa ajili ya chakula, na faida yake kwanza inasaidia kinga ya mwili na inapunguza pia magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri sana kwa matumizi. Sasa tunazo za aina tofauti tofauti. Hii ni ile mwani yenyewe ambayo imekaushwa, alafu hapa tunayo mwani ambayo ni ya unga ambayo imesagwa. Kwa hii mtu unaweza ukaitumia kwenye uji ama kwa chai ukanywa. Lakini pia zipo ambazo zimeboreshwa zaidi. Kuna hii ambayo tumeiwekea pia ladha ya matunda, sio ladha tu, lakini tunda ndani yake la strawberry, sababu kuna baadhi ya watu kuna harufu fulani ambayo inakuwepo ile ya baharini baharini, kuna wengine huwa hawaipendi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa haipendi ile ladha, tumeamua kumwekea ladha hii ya strawberry, kwa anapotumia anapata ile harufu ya strawberry na haipati ile harufu ya mwani.
Babu kubwa bwana, hii babu kubwa haijawahi kutokea. Mimi katika pitapita zangu zote na kuangalia hivi vitu mimi sijakutana navyo, nimevutiwa sana. Hii bei gani inauzwa?
Hii inauzwa shilingi 10,000.
Ndio.
Na hii pia shilingi 10,000, ni bei rahisi kabisa.
Ndio.
Tunazipata Pemba.
Na hii
Hii pia bei hiyo hiyo. Hii kidogo hii itakuwa hii ni shilingi 40,000 kwa sababu imeshachakatwa, imeshasagwa, ambayo mtu unaweza ukaitumia kwenye uji, unaweza ukaitumia kwenye supu ama kama kiungo cha chakula, sababu ina omega 3 nyingi sana.
Mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana hapa hapa Dar es Salaam, tupo Ubungo, lakini pia tunapatikana Vingunguti ambako ndiko kuna kiwanda chetu.
Sasa mbona kama mnapatikana Vingunguti ama Ubungo ni sehemu za bara na hii inaitwa mwani, hebu niambie pwani, si labda ungeniambia Kunduchi aiza au Msasani hivyo.
Huku pia zinapatikana, lakini kwa wingi sana upande wa pili wa Zanzibar inapatikana kwa wingi sana na inavunwa zaidi kule kuliko inavyovunwa huku, na tunaipata kwa urahisi zaidi kwa upande wa Unguja na Pemba.
Kwa jina msema unaitwa nani?
Naitwa Robert Magesa.
Unaitwa Robert Sisi watu wataweza kukupata na kupata kwa namna gani?
Unaweza ukatupata kwa namba za simu. Namba zetu ni 0678 22 2 145. Ndio.
Asante sana. Bwana, sijatosheka lakini hili banda kubwa naona kuna mambo yanaendelea hapa. Kuna mama hapa yupo anaendelea kusuka, kuna vitu ambavyo unaviona kwa ajili ya watoto wa kike. Mama, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nasla Alidi, ila jina la biashara naitwa Lucky Crochet Design.
Wewe una design nini?
Mimi na design nguo mbalimbali kama unavyoona hapa, kuna nguo za watoto wa kike, kuna nguo kwa ajili ya wadada na tuna nguo kwa ajili ya watoto wa kiume, na pia tuna uzi, tunauza pia vitu mbalimbali vinavyotokana na uzi, tuna kofia, vitu vizuri sana na bei ni ya Mtanzania kabisa.
Okay. Yaani hii fani kwa muda gani wewe unayo mama?
Hii fani tangu niko darasa la tatu nilikuwa najifunza kwa mama yangu, ila kuanzia 2022 ndo nikaingia rasmi kwenye hii fani.
Mashallah. Na sasa hivi unapatikana wapi?
Napatikana Makongo shule
Makongo shule. Na ndio unakoishi au ndio ulipo ofisi?
iliko ofisi na ninapoishi hapo hapo.
Okay. Kama mteja anataka kukupata na kupata kivipi?
Ananipata kupitia Instagram page yangu lucky_crochet_designer na namba ya simu ni 0685798172.
Naam, moja ya wafanyabiashara wajasiriamali waliokuwepo ndani ya banda hili la KCB.
Wako hapa na biashara zao unaona, lakini pia wana mambo mengi. Mtazamaji wangu wa Saadat TV wako wengi, lakini kwa leo tuko nao wachache. Endelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Saadat TV Online. Bye bye, wakati mwingine tutaonana tena. Asante sana.
Angaza maisha na Saadat TV.